Katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kufufua matumaini mlioanza nayo msimu.
Mchezo kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, mzuri sana. Burudani ilikuwa ya kutosha, lakini kwenye mpira kuna vitu vinne. Kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Lakini kuna bahati pia. Yaani unaweza ukawa una timu nzuri, ukacheza vizuri, ukafanya vizuri, lakini bahati isiwe upande wako. Ndicho ambacho nadhani kwetu kimetokea leo. Tulikuwa na mchezo mzuri, tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, bahati ilikuwa kwa wenzetu wa Azam. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wetu unaofuata. Kwa hiyo tuna mchezo wa FA hapa katika tarehe 16 dhidi ya Pamba Mwanza. Tunaamini tutashinda mchezo huu kwa sababu target yetu kubwa msimu huu kwenye FA ni kuchukua kombe la FA. Lakini pia tuna mchezo unaokuja wa nyumbani dhidi ya KMC hapa Dar es Salaam. Tutarudi, tunaamini tutaweza kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kikubwa tunawaomba mashabiki wetu waendelee kuiamini timu yao. Ligi ni ngumu sana, mambo mengi yanatokea, ligi ni ngumu, watu wamejipanga, tunajipanga pia, lakini bahati inakuwa sio upande wetu. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kuwa na sisi, ni kipindi cha mpito. Inshallah tarejea katika momentum yetu ya ushindi, tutashinda.
Naam, mmekutana na Azam, moja kati ya timu kubwa kutoka kwenye ligi kuu NBC Premier League. Pengine nini ambacho mmekiokota leo kwenye mechi ya Azam ambacho mnachukua kama funzo kuelekea kwenye mechi zingine ambazo mnaenda kukutana na vigogo tena wa ligi Simba pamoja na Yanga?
Kwanza Azam sio timu kubwa, nikukatishe. Azam sio timu kubwa, ni timu ya average ya kawaida. Kama Azam ni timu kubwa, basi hata Dodoma Jiji pia ni timu kubwa kwa sababu wako ligi kuu, tuko ligi kuu, wako top 5 kwa nafasi ambayo sisi pia tulikuwepo. Kwa hiyo yoyote anaweza akachukua ligi msimu huu, yoyote anaweza akashuka daraja msimu huu. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo ni timu ya kawaida. Mchezo ulikuwa mzuri, tunawapongeza, wamepata matokeo, wamepata bahati hiyo ya kupata matokeo. Tunajipanga kwa ajili ya kukutana na Simba. Simba pia ni timu ya kawaida kama timu nyingine, tuko nayo kwenye ligi moja, kwa hiyo we are on the same level. Wao tu wameendelea, wametangulia, wana mafanikio makubwa kuliko sisi, wamefika kwenye Champions League na vitu vingine, lakini kwenye ligi hii nadhani asilimia kubwa ya vilabu tupo kwenye level moja na tuna uwezo wa kupambana tukachukua hata kombe. Shukrani sana.
Shukrani.